Karibu katika Adhuhuri Live. Tunaanzia jijini Dar es Salaam ambapo Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu imetangaza kuwa katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu imekusanya shilingi bilioni 132 kutoka kwa wadeni ambao ni wanufaika wa mikopo na hivyo kuvuka lengo walilokuwa wamejiwekea kukusanya shilingi bilioni 130. Taarifa hiyo ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu imetolewa leo na kaimu mkurugenzi msaidizi urejeshaji mikopo Fidelis Joseph.
Mikopo yetu hii ya bodi nitaka nifafanue, ina charges. Ukiacha kukatwa kwa muda inaendelea kukua. Kuna charge ambayo inaitwa value retention fee, tozo kwa ajili ya kulinda thamani ya pesa, ni 6% kwa mwaka, ambayo inakuwa kuanzia wakati tumekupa mkopo mpaka deni litakapoisha. Kadri unavyolipa ile tozo inapungua. Kwa hiyo ni vizuri ukalipa kwa wakati, lakini pia ukichelewa kuna penalty. Serikali imeelekeza na imeweka taratibu nzuri za urejeshaji, akaunti zinajulikana. Tupo katika kanda hizi nilizozitaja, tuko Dodoma, tuko Arusha, tuko Mwanza, tuko Zanzibar, tuko Dar es Salaam, na popote utakapokuwa unaweza kutu access. Hata ukiwa nje ya nchi unaweza ukatupata. Kampeni imekuwa na manufaa sana. Wakati tunaanza kampeni tuliwaambia kwamba lengo letu ni kuwafikia watu wengi, lakini vile vile kuhakikisha tunakuza collections. Mnakumbuka historia yetu tulikuwa tunasema kwamba tulikuwa tuko katika bilioni 2 that mwaka 2016. Sasa wakati tunakutana ilikuwa tuko katika bilioni 13 kwa mwezi, uwezo wetu wa kukusanya kwa mwezi. Sasa hivi tumefika bilioni 15 kwa mwezi. Kwa hiyo mtaona hata nyinyi ni kwa kiasi gani tumeweza kufika. Lakini kwa mwaka huu pia ambao tulikuwa tuna malengo ya kukusanya bilioni 130 mpaka kufikia kota ya tatu mwezi Machi tulikuwa tushakusanya bilioni 132. Mtaona ni kwa kiasi gani tumeweza kwenda, maanake hata lile lengo tumeshafikia na bado tuna miezi mitatu. Kwa hiyo hizi ni juhudi za wote kwa pamoja, yaani ni wadau wengi wanachangia katika kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa, sio bodi peke yake.